Hufanyi hivyo, unamfuata shetani mzima mzima. Wewe ana watu kule wanamzingira. Ukitaka kumdondosha shetani, anza na machawi unayoyasikia ya kijiji. Shetani wa uroho anamkamata. Kamata kwanza hawa unaowasikia wanaoroga usiku, hao ndo shetani mwenyewe hao. Ukiwadondosha hao, yani hana nguvu tena, umemweza. Amen, umemweza. Kwa unapokuwa unaomba, unasafiri, unazama kwenye shimo na unazama umejipanga. Ukizama bila kujipanga utabaki huko huko. Sasa nazama kwenye shimo, nafuata miguu yangu huku nacheka, hautarudi. Na ukirudi usinitafute. Nasafiri kwenye ulimwengu wa roho, naenda kwenye shimo lile kubwa kabisa. Wewe ni shimo kubwa, kumbuka, jipange, vaa silaha zote. Unasema navaa silaha zote za rohoni, ninavaa mabomu ya moto, ninavaa nguo za chuma za Bwana, ninazama. Yani zile unakusanya kwanza silaha. Mtu akienda kupigana anavaa masilaha yote unakuwa nayo, kwa sababu kwa hiyo ukisema ninazama, kwa sababu unakuwa umejipanga, kwa hiyo unazama bila wasiwasi. Lakini ukisema ninazama huko hivyo hivyo, utazama kweli? Mwambie mwenzako utazama kweli? Ninazama na wakamata wote. Utawakamataje wote wewe huna silaha? Ninawakusanya wote kwa pamoja, huna chochote. Huwa hatuanzagi hivyo, huwa tunaanza kujiandaa kwanza. Ndio maana askari akienda kwenye vita huwa kuna silaha anazichukua, kuna pastora hapo anachukua, kuna ile bunduki kubwa huwa anaichukua, anaivaa. Wale wanaoangalia wale makomando, utamwona kabisa amevaa mabomu fulani hivi, waga ni ya kuvaa hapa, anavaa hapa, nyingine anaweka hapa. Kuna mabunduki sio moja, unamkuta kabisa amebeba bunduki hata mbili mgongoni, nyingine ameweka begani. Hapo sasa anaingia msituni. Kwa hiyo hata wewe leo jioni ya leo unatakiwa uvae hayo mambo yote ninayokuambia. Unazama rohoni, unazama kwenye mashimo huku umebeba silaha zote. Usizame roho, usizame kwenye mashimo hayo kama hujajipanga.